Dodoma Jiji kilichowaponza kwa sababu kwa Dodoma kunatoka hospitali ya Mirembe, tukajua huyu atatusumbua sumbua, lazima tumpe huduma kulingana anapotoka kwa Dodoma. Ndio maana tumempa kubwa katika namna hii, lakini huduma hii ataenda kupata mzee kuku wa kienyeji. Unamjua kuku wa kienyeji katika nchi hii? Kuna broiler na kuku wa kienyeji. Broiler na wale ndugu zangu wa Chamazi, nishamchinja. Kuku wa kienyeji maana yake sana sumbua sumbua sikukuu kama hizi. Amenikimbiza huyu, si kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji nitakutana naye katika Mapinduzi, nitamchinja kwa sababu broiler nishamchinja. Kwa nitamchinja, nitampa huduma. Kwa wahakikishe waende katika Mapinduzi. Tuwape kama mwaka jana tarehe 13 Januari mwaka 2021 tuwahudumia. Kwa wasitukimbie katika mpira namna hii. Leo umeona zimepigwa pasi trilioni 70 mzee. Tumelipa deni la nchi hii. Hakuna tena hiyo katika nchi hii. Tushalipa deni katika nchi hii. Hiyo ndio Yanga mzee. Umemwona pale Ronaldinho Gaucho mzee. Umemwona Gaucho pale mzee. Nyinyi ambao mnamwita Aucho. Leo kavua kinyago sasa ndio umemwona sasa kama yule ndio Aucho. Ndio maana nikasema katika nchi hii hakuna striker kama Fiston Kalala Mayele. Yule sasa na Lewandowski leo ambao amepiga pale magoli ambayo hajatoka katika duniani kama hii. Tumesema mtu yeyote ambaye anaona wivu Dodoma Jiji kufungwa aingiza timu. Simba hapo hapo siku magari walishangilia. Simba hawezi kuingiza timu katika msimu huu. Nimesema yoyote, mimi namtaka Man City, mimi namtaka PSG, mimi namtaka Man U, nikutana naye. Na nisipomfunga hao timu naacha kushabikia kwa Yanga. Kwa sababu ndio size yangu. Kwa sababu hao nimepiga leo pasi milioni 70. Na ni Man City hata nizoea katika msimu huu. Kuna mtu akumzoea Fiston Kalala Mayele. Leo unamuona pale, unamuona Mwamnyeto. Mwamnyeto anaacha kusumbua na Bernardo Silva. Hii ndio Yanga mzee. Yanga hii ambayo inakuhudumia asubuhi, inakuhudumia mchana, inakuhudumia jioni. Nasema msimu huu kila mtu namchinja. Hii ni miondo ya mchaka mchaka chinja. Mchaka mchaka chinja.
Chinja na Mungu.
Mchaka mchaka chinja. Mchaka mchaka chinja. Tumeanza na Simba mchaka mchaka. Tunaenda Mapinduzi, tunaenda kwa tia mitama. Hii hakuna Yanga katika msimu huu. Hii ndio Yanga ambayo ndio bingwa mara 27, anaenda kwa bingwa mara 28.
Anza na Namungo ndo mtia mitama Simba.
Hii ndio Yanga ambayo imeingia katika CAF Champions League hatua ya klabu bingwa, hatua ya makundi mwaka 1969 na mwaka 1970. Hii ndio Yanga, ndio timu ya kwanza katika nchi hii ambayo imeingia katika hatua ya makundi katika mwaka 2016 na 17 shirikisho. Hakuna katika nchi hii, katika timu hii. Timu ambayo yenye rekodi katika nchi hii ni Yanga ambayo inapigania uhuru katika nchi hii.
Kamufunge na Mungu kwanza, alafu ndo mfunge Simba.
Hakuna kama Yanga. Namungo kwangu mimi, Namungo kwangu mimi. Sasa amepata pale sare kwake, nitamchinja hapa. Nitamchinja. Wasaidiwe, nitamchinja. Ukiaidiwa na kuchinja. Simba ndio Yanga jamii nikamchinja. Yanga kisikia ahadi tu lazima ikuue. Hii ndo Yanga mzee, Yanga ya peponi. Leo imepigwa pila chips yai. Chips yai zege. Sio pila biliani, sio pila pila kama kawaida. Ili pila chips yai zege. Hii ndo mwaka mpya mzee na mambo mapya. Simba wanashangilia mwaka huu kumalizika kwa sababu nimemfunga mara tatu, yeye kapata sare moja, yeye kapata moja. Mimi ndo Yanga. Hakuna kama Yanga mzee baba kudadadadeki. Ni nani ataingiza katika mguu katika nchi? Simba tunawaomba muende kule katika Mapinduzi, tuwape huduma yenu.